Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital. Bwana, ni mengi ambayo yalijiri kwa wachezaji tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube baada ya kutokuingia kambani baada ya kujiunga na wananchi. Ni mengi ambayo yalizungumzwa, lakini baada ya kwenda kwenye maombi akaombewa, mwisho wa siku akaanza kuingia kambani. Lakini pia kwa Israel Patrick Mwenda, na yeye akaona bwana alisimpite alichoamua Israel Patrick Mwenda, na yeye akaamua kwenda kupata upako, na natumaini kwenye gemu iliyopita, gemu yake ya kwanza akiwa amevaa uzi wa Mwananchi, ni vingi ambavyo mlishuhudia kwake, asisti mbili, lakini pia kiwango bora kabisa, watu wanasema superb, alichokionyesha kwenye mchezo ule dhidi ya kwamba walicheza na timu ambayo iko madaraja ya chini huko, lakini ni kiwango bora kwa mara ya kwanza anavaa uzi wa Mwananchi, lakini pia akiwa na kiwango bora sana kwa upande wake, wengi wakiwa wanahusisha maombi ambayo yamkini alienda kuyaombewa. Baada ya kuombewa ndio kiwango kile ambacho umekiona, kwa maana yeye amefanikiwa. Kwa maana hiyo ni kama amewini kuanza ukurasa wake mpya ndani ya uzi wa Mwananchi na ndani ya klabu ya Mwananchi, akianza na maombi, na kila kitu siku zote unaambiwa lazima uanze kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na yeye ameanza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na Mungu naye amembariki, safari yake ameianza vyema akiwa na uzi wa Mwananchi. Amefanya hivyo Leonel Ateba Simba pale baada ya kwenda kuombewa na yeye akaanza kuingia kambani. Kwa hiyo ni kama umekuwa ni utamaduni wa wachezaji kwa miezi hii hapa karibuni, hususan kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania. Huko Brazil wenzetu wakistaafu ni wengi ambao wanakimbilia kwa upande wa uchungaji, kwa maana ya kwenda kuanza sasa kuitumikia Mungu.
Haya ni maji ya utukufu ninamwagia miguu ya Israel kraskibra kadosheke.
Lakini kwetu sisi wachezaji ambao wako kimataifa tunawaona wakiwa wanaenda kuombewa ili wafanye vizuri kwenye timu zao na vilabu vyao ambavyo wanavitumikia.
I cast out every evil spirit right now in the mighty name of Jesus Christ. Out in Jesus name. Kraskiparakadoshi.
Ndivyo ambavyo Israel Patrick Mwenda amefanya kama ambavyo unaona kwenye video hapa, akiwa anaombewa na mchungaji, amenointiwa kwenye
Ninaamuru miguu hii na viatu hivi vipokee utukufu wako, vipokee utukufu wako, vipokee utukufu wako. The mighty name of Jesus.
hivyo yani.
In Jesus name.
Shuhudia video hii hapa akiwa anaombewa Israel Patrick Mwenda.
Navunja mamlaka za giza, navunja roho ya upinzani kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea utukufu mpya. Utakapoenda kuanza kucheza mpira, nafasi yako hakuna wa kuichukua tena. Natoa kibali cha kufanikiwa, si tu kucheza kawaida, lakini ku overlap, kupiga cross zenye macho na kufunga magoli pia, kwa jina la Yesu ziwe juu yako. Nyota hii ikang'ae kwako, ikang'ae kwako. Kila kocha atakayeshika jina lako akuone wewe Israel ndio unayefaa, kwa jina la Yesu. Na Young Africans ikawe njia kwako ya kwenda nje ya Afrika, ya kwenda nje ya Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Namba utakayovaa, jezi utakayovaa, namba yako 69 69 69 66, namba yako 66, namba 66 ikawa ni namba ya utukufu kwako, ikawa ni namba ya ushindi kwako. Namba 66 66 ikawa ni namba ya ushindi kwako. Ninaitamkia kwa jina la Yesu Kristo, ukapokee ushindi kupitia namba hiyo, na ikawe ni brand ya utukufu, ikawe brand ya utukufu. Baba, mafuta haya ni ya mpenyo, ninampaka Israel wakati huu kwamba kwa jina la Yesu, alama hii ya msalaba imeandikwa, msalaba ni alama ya mashujaa. Akawe shujaa kiwanjani, akawe shujaa kwenye karia ya football kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mafuta haya, miguu hii ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu. Macho haya ya Israel nayafungua yakaone nafasi, yakaone magoli, yakaone njia sahihi ya kupitisha mpira kwenda kwa mchezaji mwingine, pasi zake zisipotee potee ovyo, kwa jina la Yesu Kristo. Macho haya yatakapopiga cross imfikie muhusika, imfikie muhusika atakayeweza si tu kwenda mbele, lakini na kufunga pia, kwa jina la Yesu. Masikio haya yakasikie sauti za wenzake wanaomuita, lete huku, lete pale, kwa jina la Yesu. Masikio haya yakasikie sauti ya mwalimu, ya kocha, na kufanya anavyopenda kocha, kwa jina la Yesu.
Adui umechanganyikiwa, nimekuweka mbali na Israeli, na mikono hii itakapokuwa inafanya kazi hata ya kurusha mipira iliyotoka kwa wengine isiwe ya kawaida, ikawe na nguvu ya ajabu, ikawe na nguvu ya ajabu. The mighty name of Jesus Christ. Priskabahano shiko preskida, ninakuweka wakfu rasmi sasa. Hautaugua ugua ovyo, hautaumia ovyo. Mbingu zinasikia, hautaugua ovyo kuanzia leo, hautaugua ovyo kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Ajali zozote ndani ya kiwanja zisikupate wewe, ulogaji wowote.